Ni wakati mwingine tena ambao tunakutana mwanafamilia wa Data Sports. Jina langu ni Florence Renatus, mwenzangu ni Steven Mapunda. Kazi moja kwetu ni kuhakikishia wewe unapata taarifa zote za kimichezo, sio tu taarifa za kimichezo, taarifa ambazo ndani yake kunakuwa na uchambuzi yakinifu kweli kweli. Basi nami nikuombe uwe na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu hapa ndani tunazo taarifa mbili kubwa.
Yes.
Ni mbili kubwa kwa maana ya kwamba zinavihusisha vilabu viwili vikubwa katika ardhi ya Tanzania.
Mm. Mm.
Bana, naomba kwanza niwataje Tannice. Hawa ni mabingwa sana katika kuuza na kusambaza pool table bora kwa sasa nchini Tanzania.
Mm.
Siku zote nimekuwa nikikwambia kwamba unautumia mchezo kama nini. Siku zote michezo tunaitumia kama sehemu ya refreshment. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa wadau wazuri tu ambao wanapenda sana kucheza pool table na ninajua ambacho huwa kinaendelea wakati ambao tunacheza pool table.
Mm.
Kwa hiyo ukicheza pool table afu mambo yakawa hayaeleweki eleweki, mara ile meza ya pool table imewekewa tunasema matofali kwa chini, hiyo inakuwa sio sawa kabisa.
Mm. Mm. Uwanja umeinama namna hii.
Kwa hiyo uwanja umeinama, inakuwa sio sawa. Kwa hiyo kwa uhitaji wa pool table bora ambazo zitakidhi viwango vya wewe kuweza kucheza ukiwa na amani kabisa na mchezo wa refreshment kwa upande wako, basi watembelee Tannice, hawa watakupa pool table bora kwa sasa. Tunawataja sana Tannice kwa sababu kwa Tanzania hatujaona wengine ambao wanaweza kutengeneza pool table bora kuwazidi Tannice. Naomba nikukaribishe tena mtazamaji wa Data Sports, tukwambie nini ambacho kimetuleta mbele ya screen yako. Kwa vizuri kaka?
Mimi niko vizuri.
Mambo yanaenda
Hofu na mashaka juu yako bwana Florence Renatus.
kwa vizuri. Mwenyezi Mungu anajalia.
Ya, lakini pia bwana Renatus, yule mpango wako wa kwamba very soon, very soon tutasherehekea ndoa bado upo au tumebadili?
Wakati hapana, ushafutika. Ushafutika.
Duh!
Nimeitikia herufi kubwa.
Ewe.
Ulifutika. Na sijui kwa nini nilizungumza vile.
Ah, yeah.
Nilikuwa niko na Cisco.
Eh.
Yule jamaa kuna muda yani ananiwekeaga memory ya kijinga jinga sana.
Alikuingiza kwenye mtego.
Aliniwekea ki memory cha ujinga. Sasa kana mimi hapana, ule tulishafuta.
Ah. Ah, bwana.
Sasa hivi mpango uliopo ni wa kujenga.
Duh.
Kwa ile hela ya harusi nilikuwa naiandaa, nishaanza kutafuta kiwanja.
Ah. Bwana, kuna dada mmoja huwa mara nyingi sana huwa akauki kwenye comment, nikajua tu kwamba hapa lazima naye alikuwa ashajiweka kwenye mtego.
Arudi. Arudi. Resi imeanza upya.
Mchakato umeanza. Mimi nikajua ndugu yetu Alikamwe ameanza, kwa sababu Alikamwe naye pia ilikuwa kama wewe, naoa kesho, naoa, anakausha, anapotea.
Mchakato umeanza upya. Hapana.
Mara hatimaye naye pia kavuta jiko.
Kuna mambo yameingiliana.
Nikasema sasa hapa nikasema hapa.
Kwa ile pesa tumeitoa kwenye harusi tumeipeleka kujenga. Bwana, karibu ndani ya Data Sports. Sisi tunafurahia.
Haya bwana.
Story mbili ni kubwa.
Sawa. Mm.
Morris Abraham amesaini katika kikosi cha Simba.
Mm.
Ni story ambayo tulikuwa tushawapa watazamaji wa Data Sports.
Ndio. Kabisa.
Dickson Job ameongeza kandarasi ya miaka miwili.
Kabisa.
Azizi Andambwile ameongeza kandarasi ya miaka miwili.
Mm. Kabisa.
Tuanzie kwanza hapo. Ilikuwa nipe nikupe.
Mm.
Mmoja alisema saa 9 nakumbuka Simba Sports Club ndio wakawa wa kwanza, wakamtambulisha Morris Abraham ambaye kama unakumbuka vizuri alikuwa kwenye klabu ya Simba kwa muda kidogo akiwa anafanya majaribio, na inaonekana Fadlu Davids ameweza kuridhishwa na kiwango chake na atakuwa mchezaji wa Simba kuanzia sasa hivi kuelekea msimu 2025-26.
Mm. Oh. Mm. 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 Yeah. Mm. Mm. Yes. Yeah. Kabisa.
Dickson Job stories zilikuwa nyingi sana kama anaweza akaenda nje wapi, lakini ameongeza contract ya miaka miwili.
Yeah. Mm. Kabisa, kabisa.
Azizi Andambwile story naye zilikuwa nyingi kwamba anaweza akaondoka kwenye kikosi cha Yanga, ile muonekana kama mmoja mchezaji ambaye anapaswa kusalia chini ya Romain Folz.
Mm. Kabisa, kabisa. Ndio. Yeah, ni kweli kabisa, Bwana Florence. Kitu ambacho cha kuweza kuwaambia watazamaji wetu, kwa sababu tayari Morris Abraham tulishawahi kumzungumzia hapa, tumeshamzungumzia Andambwile, tumeshamzungumzia Dickson Job. Kwa hiyo kwa sasa what special cha kwenda kuzungumzia kwa hiki ambacho kimeweza kutokea ni kwamba tunaweza tukagonga katika engo nyingine kabisa za hizi timu mbili, Simba na Yanga, wanapokuwa wanaamini wachezaji wazawa kuweza kuwapeleka katika nchi ya ahadi, nini wachezaji ambacho wanatakiwa waweze kufanya, bwana Florence?
Sure. Sure.
Tukiangalia upande wa Dar es Salaam Young Africa, wao wameongeza kandarasi kwa Dickson Job ambaye huyu ni captain msaidizi. Captain msaidizi kwa maana ya kwamba katika ile format ya kuweza kupanga kuanzia mkubwa kwenda mdogo. Lakini katika application inaonekana kwamba Dickson Job ana deserve kwa captain mkuu, kwa maana kwamba mechi nyingi ukija kuangalia katika percentage, Dickson Job anatokea mara nyingi zaidi kwenye kikosi kuliko captain mkuu.
Yeah.
Kwa hiyo katika format inaweza tukasema kwamba ni captain msaidizi. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam Young Africa kupambana mchezaji kiongozi kuweza kumuendeleza aendelee kubaki katika kikosi, hili ni jambo kubwa sana na ni vita ambayo wao wameishinda vizuri kabisa. Kila mmoja anafahamu kwamba Dickson Job Alikuwa akiwaniwa na Kaizer Chiefs iliyo chini ya Nasreddine Nabi, na hata alikuja hapa Tanzania pia kuendelea kufuatilia nyendo zake na kujaribu kuona namna gani anaweza akapata huduma yake.
Sawa.
Lakini kwa bahati nzuri Dar es Salaam Young Africa wameweza kushinda bato hiyo na kuweza kumbakisha. Na Yanga walionyesha nia ya kuweza kumsajili beki wa Mondeko ambaye ni raia wa Kongo ambaye anacheza USM Alger. Lakini ilishindikana, na kwa sasa wamesalia na mabeki wao hawa ambao walikuwa nao.
Wako nao.
Kwa hiyo katika eneo hilo mpaka sasa hivi hawajaongeza, labda kama wataongeza
Kwa hiyo in short, Young Africans hawajafanya usajili katika eneo. Wameongeza wale vijana wawili, ni Ninju pamoja na Casemiro. Nafikiri Casemiro ndio huwa ana uwezo wa kucheza kama center back pale.
yeah.
Lakini bado ni kijana mdogo sana.
Yeah. Yeye ni kijana mdogo
Huwezi kumweka kwenye ukampitisha moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza.
kwenye competition kwamba huyu bwana aende akapambane na Al Ahly au akapambane na Mamelodi.
Yeah, hapana, hapana.
Kwa hiyo ina maana wale wachezaji ambao wenye CV kubwa waliosalia ni wale wale watatu, wa Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job.
Yeah, sure.
Lakini katika hao watu watatu ambao tunataka kwenda kuwatazama, kwa maana Dickson Job, Andambwile pamoja na Abraham, kwamba hawa wote wanatakiwa sasa mfano wao wa kuigwa uwe kwa Dickson Job, kwa maana kwamba yeye ni mchezaji mzawa, lakini tunaona mbele ya maprofessional anatokeza na kuweza kucheza.
Yeah, very sure.
Ujio wa Dickson Job anakuja Dar es Salaam Young Africa, alimkuta Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa katika ubora wake, lakini pia alimkuta kuna mchezaji mmoja anaitwa Lamine Moro kama unamkumbuka, akiwa katika ubora wake.
Ubora wake.
Kwa hiyo watu wengi wakaona kama Dickson Job kutoka Mtibwa kuja Dar es Salaam Young Africa anakwenda kupotea. Hakuwa sehemu sahihi kwa sababu Lamine Moro hakuna asiyepinga uwezo wake, alikuwa na uwezo mzuri, alikuwa na umbo zuri la kumshawishi mwalimu kuweza kumpa nafasi kikosi cha kwanza. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto anatoka Coastal Union, Simba wanamtaka, Yanga wanamtaka, Yanga wanawini bato, anakuja Jangwani, yupo kwenye ubora wa hali ya juu, amesha perform msimu wa kwanza.
Sawa.
Yes, wanalikosa kombe lakini walikuwa wametoa competition ya hali ya juu. Dickson Job anaingia kwenye kikosi, lakini hapo hapo aliweza kupambana, akaanza kujitokeza kwenye kikosi mbele ya Lamine Moro na pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Sawa.
Baadaye anakuja Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca anakuja anakuta tayari pale kuna utawala wa Bakari Nondo Mwamnyeto na utawala wa Dickson Job. Ibrahim Bacca anapambana, wakati huo pia wakamleta mtu mmoja anaitwa Mamadou Doumbia kama unamkumbuka. Ni raia wa Mali huyu.
Beki la chani.
Beki la Chani, yes. Naye walipomleta naye pia haikuwa sehemu ya kuweza kuleta competition.
Ah, yule jamaa atakulasti sana. Mwana akukaa muda mrefu sana.
Haikuweza kuleta competition. Baadaye pia wakaja wakamletea Gift Fred kama unamkumbuka. Gift Fred naye pia anakuambia ana sura ngumu, akiugeukia hata mpira hivi unasimama wenyewe. Yaani unakuja unatambaa, akiuangalia tu ule mpira unasizi. Lakini naye pia alikuja Dickson Job akaonekana bado ni chaguo la kwanza la mwalimu Nabi, chaguo la kwanza la Miguel Gamondi, chaguo la kwanza la Sead Ramovic, chaguo la kwanza la Mirudi.
Sawa.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine Dickson Job alikuwa ana deserve kusalia katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini kusalia kwake huko kwenye kikosi, kuendelea kucheza na kupata nafasi hiyo ndo mantiki kubwa ambayo nataka niweze kuizungumzia, kwamba hata akina Andambwile na wenyewe pia wasifurahie tu kukaa kwenye kikosi kama cha Dar es Salaam Young Africa, yani kuwa sehemu ya wachezaji wa Young Africa, kwamba nimesainiwa sasa hivi mimi ni mchezaji wa Young Africa hata kama sichezi.
Cha Young Africans. Okay, fine.
Hiyo nafikiri si afya njema kwa mpira wao na si afya njema kwa karia yao. Wao ni wachezaji, wanatakiwa waweze kucheza, kwa sababu unapokuwa unacheza ndipo wewe mwenyewe binafsi unaongeza ushawishi kwa timu zingine ambazo zinakutazama. Kwa sababu leo hii Andambwile ukisema kwamba asingesaini Yanga, angesainiwa sehemu nyingine, ungejiuliza wamemwona akicheza akiwa wapi. Ukisema akicheza akiwa Yanga ni uongo, kwa sababu ukiangalia katika mechi 10 Andambwile anaweza akaapia kwenye mechi moja au asiapie kabisa, lakini utachukua CV kwa sababu ulimuona akicheza Singida Black Star, ndio utasema kwamba akiwa Singida alikuwa anakichafua. Kwa hiyo hii haileti afya njema sana. Lakini pia lazima mchezaji upate nafasi ya kucheza ili uweze kutengeneza maisha yako nje ya mpira. Umenielewa vizuri bwana Florence?
Niko na wewe.
Lazima utengeneze mazingira yako nje ya mpira. Unapata nini? Makampuni yaje kuwekeza kwako, kwa sababu tunakuona bwana Florence una participate kwenye kiwanja, kiwango chako tunakiona, wewe unaweza kuwa ambassador wa kitu fulani.
Kwa sababu tunakuona kwenye kiwanja. Lakini kinachotokea kwa sasa, wachezaji wa kizawa wamesharizika wao, wakishaambiwa kwamba bwana wewe upo Yanga, uko Simba, inatosha. Kwenye swala la kucheza watacheza professional. Sasa wewe unakuwa hujasaidia kipaji chako, hujasaidia career yako ya mpira. Lakini kitu ambacho kinakuja kuathiri zaidi, hujalisaidia taifa lako, kwa sababu mwisho wa siku tutatengeneza timu ya taifa ambayo hii timu ya taifa itakwenda kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Na wewe upate nafasi ya kucheza, unapataje fitness ya kwenda kupambana kimataifa? Hebu onyesha uwezo ili hizi timu zinapokuwa zinakwenda kimataifa, badala ya kupangwa wachezaji wa kigeni, upangwe wewe. Yani onyesha unapopewa nafasi, hata ukipewa dakika 10, onyesha kitu cha ulichokuwa nacho miguuni, onyesha kwa kiwango cha hali ya juu, ili kuweza kumshawishi mwalimu kuona kwamba sina sababu ya kumweka mgeni wakati mzawa anaweza akanionyesha kitu.
Sure.
Lakini wachezaji wetu wa Kitanzania wamekuwa na hali ya kuridhika kwamba mimi nipo Yanga, niko Simba, it's enough. Swala la kucheza au kuto kucheza, mwalimu ndo ataamua. Anaamua wapi? Anaamua kwenye uwanja wa mazoezi. Basi muonyeshe uwanja wa mazoezi.
Sawa, sawa.
Umeelewa vizuri? Okay, unaweza kuonyesha vizuri kwenye uwanja wa mazoezi. Inakuja kwenye mechi, basi onyesha kwenye mechi, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Mtu anaona unachokionyesha, mtu anakiona kwamba pale kuna kitu. Kwa mfano kama kuna huyu mshambuliaji ambaye alikuwaga Yanga, baadaye akaenda Mashujaa,
Crispin Ngushi.
Ngushi. Alivyoondoka Mayele, Ngushi alipobaki alitengeneza rasta kama Mayele. Kipindi watu tunamwangalia akiwa pre-season tunasema hey, Mayele yupo bado Yanga bwana. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Watu waliamini kabisa kwamba Ngushi anakwenda kukiwasha kweli kweli. Kwenye mazoezi alikuwa anakiwasha bwana Ngushi. Alikiwasha kweli kweli mpaka Migoli akaja akamwamini. Tunakumbuka katika ngao ya hisani iliyofanyika kule Tanga, anaumia Skudu Males Makudubela anaumia, sabu yake anaingia Crispin Ngushi.
Makudubela ya Crispin Ngushi.
Alichokifanya nafikiri mwenyewe unakumbuka bwana Florence.
Alitolewa baadaye.
Unaona kwamba huyu mtu kwenye uwanja wa mazoezi anaonyesha kitu, lakini akija kwenye mechi hakuna ambacho anakionyesha.
Yeah, nakumbuka.
Na ndio pale ilikuwa safari yake yani ya kusema kwamba huyu bwana hastahili tena kuaminiwa timu kama Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa wachezaji wa Kitanzania, wakina Abraham, wakina Andambwile, wakina Dickson Job na wachezaji wengine ambao wamepewa nafasi kuzitumikia hizi timu kubwa ambazo hizi timu kubwa zinaapia kimataifa, basi waweze kuonyesha kitu ili waweze kuwa sehemu ya maisha ya mpira.
Sure.
Umenielewa bwana Florence? Maisha ya mpira yapo kwenye kiwanja cha mpira, lakini pia yapo nje ya mpira. Leo hii tunaona matangazo mbalimbali ambayo yanafanyika. Fiston Kalala Mayele alishawahi kutangaza bidhaa za GSM, alifanya akiwa na Irene Uwoya kama sikosei, au sio alikuwa ni Wema Sepetu. Lakini baadaye tumeona amekuja Stephane Aziz Ki amefanya biashara ya matangazo akiwa na mke wake Hamisa Mobetto.
Yeah, sure.
Kwa nini wanafanya wachezaji wa kimataifa? Kwa sababu tayari wana mvuto kwenye maisha ya mpira. Kwa hiyo ili tutengeneze mvuto kwenye maisha ya mpira, lazima uweze kuonyesha kitu. Wachezaji wetu wa Kitanzania wanaridhika. Na hii unawezekana ukawa wewe unakosa nafasi ya kucheza katika timu, labda management ya mchezaji na wewe mchezaji binafsi, onyesha shauku. Basi shawishi hata utoke hata kwa mkopo, ili tupate nafasi ya kucheza.
Of course.
Bwana mimi nataka niende sehemu ambayo ninaweza kupata nafasi ya kucheza, niweze kuonyesha kiwango changu. Labda hapa inawezekana na kiwango kizuri. Wachezaji ambao wamesheni hapa ni wachezaji ambao wana kiwango kizuri. Mwalimu anapata ukakasi kuweza kuniamini mimi mwenyeji, anampa mgeni. Basi naomba nipewe nafasi nikacheze sehemu nyingine ili niweze kuongeza ufanisi wangu wa uchezaji, kuliko kuendelea kubaki kwenye klabu unabaki uchezi, msimu unaisha uchezi.
Sure, sure.
Dennis Nkane leo hii ukimwangalia ana msimu wangapi ndani ya Dar es Salaam Young Africa?
Msimu wa anaenda msimu wa 5 ya.
Karibu msimu wa 5 wanaenda sasa. Umeona?
Alisajiliwa katikati ilikuwa ni msimu 2021 22 kama sijakosea.
Yes. Apati nafasi ya kucheza Dennis Nkane, kipaji kikubwa kabisa kile. Na ni mchezaji ambaye yani ameweza kuiokoa Yanga kwenye nyakati ngumu sana. Ukiangalia ile finali dhidi ya Coastal Union, yeye ndo aliingia kwenda kubadilisha scoreboard na mpaka wanakwenda hatua ya matuta.
Yeah, nakumbuka.
Lakini hapati nafasi ya kucheza. Lakini ukiangalia katika uso wake, ukiangalia body language yake, unaona kabisa kwamba ameridhika kuwepo Dar es Salaam Young Africa. Sasa hii kwa mchezaji haina afya nzuri.
Very sure.
Lazima atafute nafasi ya kucheza, na namna ya kutafuta nafasi ya kucheza ni kupambana. Unapambana kwenye uwanja wa mazoezi. Yes, uwanja wa mazoezi hakuna watu wengi. Wewe nikikuuliza mara ya mwisho kwenda kuangalia mazoezi ya Simba, ya Yanga, ya Azam au timu yoyote, utaniambia kwamba ni muda mrefu sana sijawahi kufanya hivyo.
Muda mrefu of course, yeah.
Najuaga una utaratibu wa kwenda kuangalia mazoezi, lakini Nikikuuliza kuhusu swala la mechi utaniambia tu kwamba last week nilikuwa sehemu fulani naangalia mechi.
Mm.
Kwa hiyo uwanja wa mechi ni sehemu ambayo inakusanyisha wadau wengi. Wengine wanakaa kwenye TV zao wanatazama, wengine wapo uwanjani wanatazama, wanafuatilia.
Mm.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Wengine watasubiria Data Sport wanasema nini kuhusu takwimu ya mchezaji fulani ambaye amecheza katika mechi husika.
Mm.
Kwa hiyo uwanja wa mechi ndio sehemu ya mchezaji kuweza kujiuza, ndio sehemu yaweza kuonyesha uwezo wake.
Uwezo, of course.
Kwa hiyo haitoshi tu kusajiliwa Yanga, haitoshi kusajiliwa Simba.
Mm. Mm.
Inatosha zaidi kuweza kuonyesha uwezo. Ibrahim Bacca aweze kuwa mfano, Feisal Salum Feitoto aweze kuwa mfano, Dickson Job awe mfano wa kuigwa, kwamba na wachezaji wengine wazao wote ambao wanapata nafasi, basi huo ni mfano wa kuigwa kwa wachezaji wengine wapate shauku ya kuweza kupambana, kuweza kucheza ili tuweze kuitengeneza timu ya taifa ambayo itakuwa na ushindani, lakini pia kuwe na maisha bora baada ya mpira, bwana Florence.
Mm. Sure. Mm. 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 Bwana, maneno mazuri sana Steven ameweza kuyatoa hapa, mwenye masikio na asikie na mwenye macho aone.
Kabisa. Kabisa.
Muongea kwa uchungu kweli kweli.
Imeniuma.
Imekuuma eh?
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Unajua bwana Florence, mimi imeniuma hiyo kwa sababu tunajaribu kutazama.
Bwana swala Mm.
Ukimwangalia Shomari Kapombe anaishia sasa hivi, fullback ya kulia inaishia.
Mm. Yeah, sure.
Ukiniambia kwamba mchezaji gani mwingine ambaye anamfuata Shomari Kapombe mzao ambaye anaweza akaja kukompiti, unapata kigugumizi.
Haonekani. Ah, sure.
Shabalala naye anaishia, unapata kigugumizi.
Mm.
Sasa hivi tumebaki the only one ambaye ni kama national icon katika players, Feisal Salum Feitoto. Naye pia tunampa misimu mitatu, itakuwaje baadaye? Nani atampokea mwingine? Kwanza kuimbwa kwamba huyu anasema kwamba atasajiliwa, mshahara wake milioni 50, mwingine mshahara wake milioni 100, mwingine mshahara wake milioni 60, mwingine ataenda nje.
Mm, mm, mm. Mm.
Mchezaji gani mwingine wa Kitanzania ataimbwa kama Feisal Salum? Kwa huu yeah,
Tumwombee Morris Abraham, anaweza akafanya wonders. Na hapo ndo utakuwa umejijibu swali ya kwamba kwa nini timu yetu ya kwa nini vilabu vyetu vinafanya vizuri na kunakuwa na ligi ambayo inaonekana kuwa yenye ushindani mkubwa, lakini when it comes to timu ya taifa mambo hayawagi mazuri sana.
itakuwa kabisa kabisa. Yes. Kabisa.
Mimi ni Florence Renatus, mwenzangu ni Steven Maponda, amezungumza mengi mno na kwa uchungu, na mwenye masikio asikie. Alisimamia mchongo mzima wa sisi kung'ara na kupendeza kama hivi ni Pako. Mpaka wakati mwingine.